لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah anatuambia katika Quran, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ndugu zangu katika iman, tuendelea na maudhui yetu ya attaqwa. Katika ibada au katika nguzo za Kiislamu, nguzo tano, Mwenyezi Mungu atuambia buniya alislamu ala khams. Ameufananisha na ujenzi, akasema nguzo ni tano. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni wewe, mimi, kila Muislamu kushuhudia na kutamka kwa ulimi kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, na kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Rasulullahi wa abduhu, na mja wake. Mtume kwa unyenyekevu wake alikuwa akisema mimi ni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Rasulullah. Wa iqamu salah, kusimamisha sala, wa itai zaka, kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Na ya tano ni mtu kutimiza ibada ya haji kwa mwenye uwezo. Katika Ramadhan Mwenyezi Mungu yuwasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaridhishiwa. Kutiba hapa ni kufaradhishiwa saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa nini ya Allah? La'allakum tattaqun, ili ipatikane takwa, tuwe na takwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqillaha haithuma kunt. Isikize vizuri ndugu yangu hadithi hii. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu, muogope Allah jalla jalalu popote ulipo. Ukisema popote ulipo, yamaanisha ni wakati wowote ulioko. Ittaqillaha haithu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Unapotenda ovu, baya, maasiya, madhambi, basi haraka lifuatilize kwa jema. Rudi, nenda ukaswali, toa sadaka, omba dua, Pengine al-akh al-karim umemsengenya ndugu yako. Ninaposema ndugu yako namaanisha ndugu yako katika dini, ndugu yako katika Uislamu, akhuka fillah, umemsengenya. Sasa umeanza kujuta, umekuta kuwa nikenda nikimwambia kutakuwa na utesi na ubaya kati yangu mimi na wewe, tutakuwa na uadui. Ufanyeje alhabib? Baadhi ya maulama wanasema itakapokuwa umemsengenya mtu na imekuwa ni vigumu kwenda kumwambia mimi nimekusengenya, kutazuka vita, uadui, adawa, baghdha. Unaanza kumtaja vizuri kwa wema kwa wale ambao pengine wewe uliwahi kumsengenya kwao. Jamani, wallahi mimi fulani nilipozungumza pale nimemsengenya, namuomba Mwenyezi Mungu atughufirie, wawaeleza, lakini yule ni mtu mwema. Unaanza kumzungumza kwa vizuri, na ikiwa yawezekana unamtolea sadaka. Habari ya takwa, Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, wakati wowote ulio nao. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha kitendo kibaya kwa kitendo kizuri, kitafuta kitendo kibaya. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, nakaa na watu kwa uzuri, nakaa na watu kwa uzuri. Alhabib, nairudia tena hii hadith, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Hii ni kati yako wewe na Allah, popote ulipo. Wa atbi'i sayi'ata alhasana tamhuha, haraka fuatiliza ovu ulilofanya, lifuatilize kwa jema liweze kulifuta. Hii ni wewe na nafsi yako. Ya kwanza, ittaqillaha haithu ma kuntu, wewe na Allah. Ya pili, unapolifuatiliza ukatenda jema ili liweze kufuta lile ovu, ni kati yako wewe na nafsi yako. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, na kaa na watu kwa tabia njema, kwa wema. Hii ni kati yako wewe na watu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, Sayyidina Ali bin Abi Talib ni khalifa wa nne. Sayyidina Ali bin Abi Talib ni wa kwanza aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake katika vijana. Sayyidina Ali bin Abi Talib amemuoa Fatimatu Zahra, binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamjua nani Fatima al-Habib? Mtume alikuwa akisema anayemuudhi Fatima aniudhi mimi. Alikuwa Fatima akija kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anainuka anampisha pale pahali pake, yani anakaa binti yake Fatima radhiyallahu anha pale alipokuwa amekaa Mtume. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akenda akimtembelea Fatima, Fatima huinuka kumpa heshima babake, kumpa heshima Rasulullah, akamwacha Mtume akae pale alipokuwa akikaa Fatima. Kuna upokezi unasema siku hiyo Mtume amepita, maanake nyumba zao zilikuwa za karibu. Mara akawasikia Fatima na Saidina Ali wanacheka, akapiga salamu akaingia, akawakuta wao wamejinyosha. Akaambia, mbona mnacheka? Wakasema, Fatima akasema, alikuwa yeye asema, yani mumewe sasa Saidina Ali asema kupenda wewe zaidi kuliko mimi, na mimi nikawa namwambia kuwa mimi nakupenda wewe zaidi, mimi nampenda Rasulullah babangu zaidi yako. Wacheka. Mtume akaja akajinyosha nao katikati yao. Alipoulizwa Saidina Ali, ma hiya taqwa, taqwa ni kitu gani? Akasema alkhawfu min aljalil, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, walamal bitanzil, na kufanyia kazi yaliyoteremshwa Quran na Sunna, walqanaatu bilqalil, kukinai na kidogo kichache, kidogo na kichache alichoruzukiwa mtu na Allah. Alhabib, riziki aliyoijalia Mwenyezi Mungu wewe kuipata utaipata, haisimami ila mpaka utakapokufa wewe, riziki ndio itasimama. Nimeelezwa kisa, kuna katika mji fulani katika sehemu za mashambani, wakulima nani wana wakati maalum wote hula pamoja. Hapa nazungumza chakula cha mchana. Ikawa wameshakaa wala huyu mmoja wao tonge lile ashalichukua. Mara kukapita mtu akatoa salamu, assalamu alaikum, bwana ndo kula, bwana ndo, jamani ndo bwana. Mwisho huyu hili tonge ambalo alikuwa amelichukua ataka kulila, akaambia basi tufurahishe kwa kuchukua tonge hili, lilikuwa lina nyama. Yule bwana akalichukua hili tonge. Huyu aliyekuwa amekaa yuwala, ilikuwa hakujaliwa kuwa ni riziki yake yeye, ilikuwa ni riziki ya yule ambaye atapita. Usihuzunike ukaingia katika dhiki. Pengine ulikuwa na mipangilio pahali ya kazi, kwenda kutafuta riziki pahali fulani, haikujaliwa. Usiingie kwenye huzuni. Allah ajua khairi yako iko wapi. Nimeelezwa kisa kilitokea hapa Riyadh kabla ya miaka zaidi ya 30. Naam. Airport ya zamani ya Riyadh kulikuwa na rihla ya kwenda Jidda, yani kutoka Riyadh kwenda Jidda, wewe wazungumza kilomita 1000. Ndege ikatangazwa, wale watu wataka kujitayarisha sasa kwenda. Kuna bwana mmoja amekuja yuwapiga kelele, yuwashindana na wale wenye tikiti, maanake ni hapo hapo wabuku waingia wewe, airport ya zamani hii. Bwana mimi lazima nataka kwenda Jidda. Bwana kelele, ndege bwana imejaa habib, ndege imejaa. Wapi? Amekataa kata kata. Mmoja katika wale wasafiri asikia yale maneno yanavyopitika kwa yule anayeuza tikiti, akenda akaambia, bwana mimi sina haraka, huyu bwana tayari ana boarding pass Alhabib. Akaambia mwate huyu asafiri. Ambia bwana, angalia ndege ijayo ambayo utaipata wewe ni baada ya masaa kadhaa. Sema si neno. Ikabadilishwa, huyu aliyekuwa na haraka akapewa ile, akaingia. Ile ndege ilianguka, abiria wote walikufa. Waelewa ni kitu gani Alhabib? Yule ambaye hakusafiri ilikuwa si uhodari kuwa hakukuweko kwenye ile ndege, riziki yake bado ipo hapa duniani.
Ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan. Tulivyosema Sayyidina Ali alivyosema alipouliza nini maana ucha Mungu, akasema kumwogopa Allah, kufanyia kazi aliyoteremshwa Qur'ani na Sunna, na kuridhia kwa kidogo alichoruzukiwa mtu na Allah, na kujiandaa na siku ya kuondoka, walistidad liyawmi arrahil. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatimati 'inda almaut. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.